Sasa tabia ya mtu imemfanya ameenda gerezani, ile tabia haitouawa kwa sababu ya kifungo. Kama atatoka bila kukutana na neema ya Injili, maana yake atakuwa ametoka kama alivyoingia. So anaweza akarudi tena gerezani. Na leo wengi wanafanya hivyo, wanarudi gerezani kwa sababu wanakosa uponyaji wa roho zao.
Wa roho zao.
Zile tabia zingekuwa kuwa roho. Sasa unapokutana na Injili, zile roho huwa zinakufa. Ndio maana kwenye Filipi anasema vueni utu wa kale.
Wakale, yes.
Sasa ukivua utu wa kale, maana yake ni neema ya Mungu tunaanza kuondoa kwenye ile ya kale, sio kwa sababu ya hukumu ya kimwili, sio kifungo cha miaka 30.
Inakupa
Kwa hiyo neema kubwa inahitajika sana magerezani. Yes.
Haya ya. Kupitia hizi nakala za Rhapsody ya Uhakika, mpeleke huyu mtumishi wa Mungu aende apeleke injili katika magereza kupitia udhamini wako wa nakala hizi, kupitia udhamini wako wa safari yake, aende mpaka kule, aweke kambi siku mbili siku tatu katika ule mji.
Yes. Yes.
Tusikie leo kuna kongamano limefanyika gereza fulani, baada ya mwezi mmoja gereza lingine, baada ya wiki mbili gereza lingine, kwa sababu injili hii lazima iende kila mahali.
Yes.
Lakini pia inawezekana wewe ambaye unatutazama kwa namna moja au nyingine una uwezo wa kwenda katika ile gereza. Hebu chukua hatua, nenda. Usifikiri kule hakuna nafsi, ziko nafsi ambazo Bwana anataka uende. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999, 0736 000 999. Na pia utaweka lipa namba ambayo unaweza ukachangia huduma hii ya magereza. Kweli ya injili penye kwenye magereza yetu ya Tanzania, na utukufu na jina la Kristo liinuliwe kipekee katika magereza yetu.
Ndio.
Na pia ukitaka kuwasiliana na mchungaji Mseche, hiyo namba ambayo tumeitaja, ukiwasiliana nasi muda wote tutahakikisha umepata.
Yes.
Yes, muda wote, saa yoyote tutakuconnect naye moja kwa moja kabisa. Ukitaka kufanya naye kazi ya injili kwenye wilaya ulioko, mkoa ulioko, popote ambapo upo ndani ya taifa la Tanzania, tafadhali karibu sana, hata kama ni nje ya taifa la Tanzania, ili bado unataka kazi ya injili iende pale, huyu mtumishi wa Bwana anapatikana na yuko tayari kwa ajili ya kazi njema ya Kristo itamalaki kila mahali
Ndio. Yes. Hata magereza 129 yako ndani ya nchi, hayako nje ya nchi, hayako chini ya nchi.
kabisa. Yes.
Kwa hiyo hata kule kuna watu wanaishi. Sasa napoenda kutamka neno hili, ninaamini ya kwamba tuwe na mzigo, utakuwa na msukumo na utakuwa tayari sapoti huduma hii iweze kufika mahali popote katika magereza ya Tanzania. Nipo tayari kwenda zaidi, ni kusikizisha na niombe kwa ajili ya hayo watu wako magerezani.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kutukuza Mfalme.